Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu mimi ni kuhusu mtu mzima mzee aliyekuwa hawezi kufunga. Kawaida huwa anatakiwa alipe fidia, lakini yule mtu mzima hana uwezo, yani ni maskini kwa kifupi, hawezi hata kuilipa ile fidia. Je, hukumu yake inakuwa vipi?
Anauliza kwamba mtu ashakuwa hawezi kufunga kwa ajili ya utu uzima, wala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, fidyatun ta'amu miskin, wale ambao hawawezi kufunga kutokana na utu uzima watakuwa watoe fidia kuwalisha maskini. Lakini sasa bahati mbaya huyu bwana hana kwa hali yake iliyokuwa nayo, na inawezekana pia na jamaa aliokuwa nao waliowazunguka pia hawana uwezo wa kumtolea, basi huyu la shay'a alayhi, hana kitu chochote juu yake yeye. Lakini kama watakuwa wapo watu wa kumtolea, hata wakiwa muhsinin kwa idhini yake, yani akawa mtu ameona kwamba bwana huyu mzee kwa hali yake na ana uwezo, akatokea mtu ana yani anake ana nafasi akamwambia bwana, mimi naweza kukutolea fidia katika hili, wata'anul birra wa taqwa, akikubali akisema la, sinitolee, basi wewe huna ruksa, wako utatoa kwa ruksa yake, maana kuwajibikia wewe mtu kando umtolee. Iliyowajibikia ni wale watu wa kifamilia, yeye mwenyewe na watu wa familia yake kama watoto, baba, kaka, ndugu na jamaa, ndio wajibu wao wao. Kama ikiwa mtu mwingine ghairu nasab illa nasabu imania, imechukua masala ni takhfif kwamba hawezi akatoa, na kama hana, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ilitokea hiyo mmoja yule katika Arabi alimuingilia mkewe mchana Ramadhani, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa habari kama hizi, akasema ameangamia fulani. Akasema umefanya nini? Akamhadithia, akamwambia basi inabidi utoe kafara. Akamwambia mimi mwenyewe sina hiyo uwezo wa kutoa kafara. Mtume sallallahu akaingia ndani akampa qistu min at-tamri, yani kwamba akatoe hicho. Akasema mwenyewe na shida kwa kweli, manake ndo hali yangu dhaifu, siwezi hata kwa chochote. Basi kaambia haya, kale hii na familia yako. Manake Mtume kachukulia kwamba kafara iko pale pale, ndo njia aliyomuonyeshea Mtume, lakini hususia ya kesi ya huyu bwana, kwa sababu ndo hana chochote tena, hata yeye mwenyewe chakula cha nyumbani hana, ataenda vipi kutoa? Maanake anaona tende zile zitamsaidia chakula, fakatoe kwingine. Akawa amemueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi akawa basi naenda katasadaq bi ahlik, na kula na uwape na jamaa zako. Allahu taala aalam. Kwa hiyo ikiwa mtu hawezi, anasameheka na Mwenyezi Mungu, akiwa anacho ndio hasameheki. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah tuweze kufunga saumu zetu katika sheria yetu, tusiwe tunafunga saumu kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kam min saimin wa huwa yujid nafsahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, wangapi wenye kufunga na hali ya kuwa anaitesa tu nafsi yake, hapati ujira. Kwa sababu nini? Anaifungua ile saumu yake haipo chochote. Wangapi wenye kusoma usiku na kuswali wanakuwa wanapoteza tu, hawajui kama kwamba wanaswali, kumbe wanataabika. Na leo hii nikaona tukio moja la ajabu la swala, yani mtu ameswali lakini hajaswali. Mara nyingine Mungu anatuchelewesha, tukiswali nyuma kule tunaona hizi kadhia kama vile tupate kujifunza zaidi na kuzisemea. Leo mtu kaingia kuswali, kashapitwa rakaa moja, amekuja pale akaunga mbele yangu akaswali, imamu anaendelea kukuswalisha. Sasa alipoona kwamba imamu bwana ndio amenyanyuka sasa hivi, kaelimia vizuri, kwanza kapiga raka yake hiyo moja, alafu akaunganisha na ya pili na ya imamu. Tulipotoa salamu tumetoa salamu wote. Sasa kwa mimi kuna nawaia huku mbele darasa, na lazima utumie hikma, uwezi pale kwa pale kumwambia chochote. Kwa maana nyingine unakwambia mtu anafunga lakini hafungi chochote, au anaswali haswali chochote, kwa sababu kwamba ukishasema Allahu Akbar sasa ishakuwa ni wajib mutabatul imam, kumfuata imam ni lazima, ni lazima. So kwa kuwa ninayo chance, kwani kwanza nipige yangu moja hii rakaa ili tukimaliza na tunamaliza sawa sawa yani. Ndio kilichotokea leo adhuhuri ya leo hii, na ni mbele yangu, mara ilishika mpaka kutaka kucheka, lakini ikajizuia.
Kaona tulipotoa salamu naye akatoa salamu vizuri kabisa, wala hakuna shaka. Alafu ni ages, mtu mzima sasa unafikiria ya Rabbi, umri wote huu ibada zake ziko vipi yani? Kwa hiyo tujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu tufanye ibada zetu katika usahihi. Wa kullu amalin bighairi ilmin lam tuqbal, kila amali yote tunayoifanya alafu haina ilmu, haina ujuzi, hiyo amali haikubaliki. Katika riwaya nyingine haisihi. Kwa hiyo tujitahidi hizi ibada zetu zisihi. Ndio maana mara hii tukaamua bora tuelezane hizi hukumu hizi zinakuwaje vipi, sio kwa funga bwana, ukisoma usiku bwana, kadha kadha bwana, ukitoa tende sadaka, tunahimizana huko, kumbe saumu zenyewe hata tupo kabisa kwenye saumu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atakabali saumu yetu, ajalie minal ladhina suwamun qawamin wa ta'a wa bi tawfiq al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'awil tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya aziz wa bil ijabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.